Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi mpya kabisa ambayo inatolewa kwenye maganda yake ambayo tunawaletea hapa wanajamii ili muweze kujifunza. Na hii simulizi ambaye aliyetusimulia anaitwa Juma Muhammad Salim. Tafadhali kuwa makini kuweza kuisikiliza hii simulizi ili uweze kusikia. Ni simulizi ya kimapenzi ambayo inaitwa Wanawake wa Sasa Ndivyo Walivyo. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya simulizi inayoitwa Wanawake wa Sasa Ndivyo Walivyo. Mpenzi msikilizaji, wanawake wa sasa hata kama utampenda kwa namna gani, ukawa na upendo naye, lakini kutokana na kwamba anapenda maisha ya raha, hataki kuwepo katika shida, haya mambo ndiyo hutokea. Twende tukasikilize kisa ambacho Juma Muhammad Salim ambaye ameamua kutusimulia haya na sisi tuweze kujifunza. Msisahau kusubscribe na kushare na kukomenti pia katika kile kitu ambacho mnaendelea kukipata hapa hapa katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Muwe wa kwanza kupata simulizi hizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaendelea katika chaneli hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina yangu ninaitwa Juma Muhammad Salim. Kwa sasa nina umri wa miaka 30. Kiukweli katika maisha yangu mimi ni mtu ambaye nina ulemavu wa macho. Lakini katika ulemavu wa macho huu ambao ninao, kiukweli kwa namna ambavyo nimekuwa nikihangaika hapa na pale kuweza kupata maisha, maisha yangu yalikuja yakawa magumu sana, kwa sababu wazazi wangu hakuna hata mzazi hata mmoja ambaye alikuwa akinisapoti kwa chochote kile ambacho nilichokuwa nikikifanya. Hapo ndipo ambapo niliamua kwenda katika media mbalimbali na kuanza kuomba kama endapo ninaweza nikapata msaada wa kusaidiwa angalau na mimi niweze kuwa na maisha yangu. Lakini haikuwezekana, hakuna mtu ambaye aliweza kunisikiliza. Mpaka nilishangaa, kwani mimi nina matatizo gani? Ilifikia kipindi ambacho tulikuwa na kundi la ukoo ambalo lilikuwa katika kundi la WhatsApp. Maanake kutokana na kwamba sisi wasioona huwa tuna programu zetu ambazo huwa zinaongea katika kutusomea meseji za hapa na pale na kutusomea skrini imeandikwaje. Kwa hiyo wakati ninahangaika hangaika, hapo ndipo ambapo Mungu aliweza kunisaidia. Alijitokeza Msamaria mmoja Akanipatia simu ndogo aina ya W6, ndogo kabisa inayoingia kibetri kidogo kama cha kiswaswadu, yaani simu hizi za vitochi za kawaida. Kwa kweli nilimshukuru sana huyo mtu kwa sababu kipindi hicho kulikuwepo na rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Lucas, ambaye tulikuwa tukiwasiliana kwa pamoja, tukiendelea kuishi pamoja, na hatimaye alinifundisha sana kuweza kutumia simu za namna hii. Kwa hiyo moja kwa moja nilifurahi kuweza kufahamu kwamba simu hizi huwa zinatumiwa vipi na watu ambao hawaoni, hali ya kwamba wanapapasa juu ya kioo na hatimaye zinakuwa zinawatajia mafaili mbalimbali wanapokuwa wakiendelea kuswipe na kushusha chini, kupandisha, hatimaye kuna mafaili yanatokea. Huyu ndiye rafiki ambaye alinifanya mpaka leo hii mimi nikaweza kujua kuitumia hii simu. Katika kuhangaika hangaika, ikabidi niweze kumtafuta mwanamke na mimi niweze kuoa, kutokana na kwamba umri wangu ni miaka 30. Nikaona kwamba umri umeenda, nikaona ni aheri nitafute namna na mimi ya kuweza kupata mwanamke. Amini usiamini, nilifanya maombi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niweze kupata mwanamke. Nikaomba dua za kwangu pale, nikajua tu inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi mambo yangu yataweza kunyooka na hatimaye nitakuwa na mwanamke na mimi nitaishi kama namna jinsi wanavyoishi watu wengine. Baada ya kufanya maombi, nilikuja nikaota kwamba nipo sehemu ambayo ina ukumbi na hatimaye katika mji fulani hivi ambao ulikuwa pembeni kulikuwepo na kisima ambacho wanasema kwamba ni maji ya Zamzam yaliyokuwa yakitoka humo. Pembeni kulikuwa kuna msikiti mzuri tu ambao watu tulikuwa tukienda kuswali humo. Nikaota kwamba kuna ukti mmoja ambaye alipatikana katika msikiti huo. Tulikuwa tumeenda kuhiji. Sasa sikuweza kujua kwamba ni mji gani, lakini baada ya Mtume Muhammad kuniona hatimaye akaamua kuniambia kwamba huu ni mji wa Maka na hatimaye huu ni msikiti wa Maka. Kwa hiyo moja kwa moja nikakaa nikatafakari, kama endapo nimekuja kuhiji Maka na sijui ni nani ambaye amenilipia fedha hii ya kunisafirisha kunifikisha mpaka huku, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manake anakusudi na mimi. Hatimaye yule Mtume Muhammad baada ya kumuota kwamba niko naye katika ukumbi huo, moja kwa moja kuna binti ambaye alikuja, ambaye walikuwa wanamuita Ustadhat Farha. Huyu Farha ndipo ambapo alikuja na moja kwa moja nikaota kwamba nimekutana naye. Hatimaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuniambia kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye nimekuchagulia, hakikisha leo leo ndoa nitawafungisha, kwa sababu umekuwa ukiomba dua kwa muda mrefu na pasina kuweza kupata chochote kile. Baada ya kuiota hiyo ndoto na kumuona Mtume ameniletea huyo binti, hali ya kwamba humo tu tulikuwa tumeingia kwenda kupata chakula, na hatimaye wao wakiwa katika ukumbi huo, lakini kulikuwa ni pembezoni fulani hivi. Kwa hiyo hatukukaa pamoja. Katikati kulikuwepo na ngazi ambayo unashuka unaingia ndani kama kashimo fulani hivi, kama mfereji ambao uliokuwa unatenganisha kati ya sehemu ambapo wamekaa maustadhat pamoja na mashehe na maustadhi wengine ambao waliamua kukaa upande wa wanaume. Kwa hiyo hatukukaa pamoja. Lakini kama ni vinywaji tulivyokuwa tunakunywa, manake wanawake hawa walikuwa wakituletea. Sasa pale nilipohitaji maji, kutokana na kwamba katika meza niliyokuwa nimekaa hakuna mtu ambaye alikuwa ameniletea maji, ndipo hapo nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anamwagiza huyu ostadhati wa kuitwa Farha, na hatimaye akaniletea maji. Nikamhoja anaitwa Farha nani? Akasema anaitwa Farha Isa bin Salim. Na mimi nikamwambia naitwa Juma Muhammad bin Salim. Akasema basi natakiwa mimi na wewe tuwe dada na kaka. Lakini Mtume Muhammad akakataa, akasema wewe ulikuwa ukiomba Farha uweze kupata mwanaume, na hatimaye huyu naye amekuwa kiomba aweze kupata mwanamke. Sasa huo udada, kutokana na kwamba eti mababu zenu wanafanana ila baba zenu hawafanani. Wewe ni Farha Isa bin Salim, lakini huyu ni Juma Muhammad bin Salim. Kwa hiyo mababu tu ndo wamefanana. Hii ni kwamba nyinyi mko sare, nyinyi mnaendana. Kwa hiyo nitafanya namna yoyote ile niweze kuwafungisha ndoa na hatimaye muweze kufunga ndoa, hatimaye kila mmoja awe amempata mwenzie. Nilishukuru sana kutokana na yale maombi ambayo nilikuwa nikiyaomba, kwa vile tayari nimeona kabisa kuna uwezekano huo moja kwa moja. Yaani katika ile ndoto nilikuwa nikiwaza ndani ya akili yangu kwamba yale maombi, yani zile dua, manake zimekuja kutimia. Kama nimeweza kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake mambo yataenda sawa. Ni kweli moja kwa moja ilipofika jioni, katika ibada ya jioni, wakati tunamaliza kuswali pale, moja kwa moja Mtume Muhammad aliwaita baadhi ya mashehe na hatimaye Ostadhati Farha bin Isa akaitwa na hatimaye akaja katika safu za wanaume. Moja kwa moja mashehe wakaambiwa waweze kujiandaa kwa ajili ya dua mbalimbali pale. Kweli tukasomewa dua na hatimaye Mtume Muhammad akaamua kutufungisha ndoa pale, na kweli tukawa tumeridhiana kwa sababu wote tulikuwa ni watu ambao ni wasioona. Hakuna cha Ostadhati Farha kusema kwamba eti alikuwa anaona. Alikuwa haoni, lakini yeye alikuwa na mwanga, tofauti na mimi ambavyo sina mwanga kabisa. Mimi nilikuwa total blind kabisa kabisa, lakini yeye alikuwa ni low vision. Kwa hiyo mwanga anao, anaweza kuniongoza. Hatimaye hapo tukawa tumefungishwa ndoa na cheti chetu cha ndoa tukapewa. Hakukuwepo na sherehe ya aina yeyote kusema kwamba kuna miziki, kuna nini, hapana. Tulifungishwa tu ndoa ya mle msikitini moja kwa moja. Tulivyotoka tukaondoka, kwa sababu na cheti tumeshapewa. Yeye mwenyewe Ustadha Farha akaniongoza moja kwa moja, tukaenda mpaka sehemu ile ya ukumbi, tukawa tumetulia, kwa sababu Mtume Muhammad alimwambia anitoe mimi anipeleke sehemu ambako atakapoweza kwenda kunikalisha, tutulie hapo hapo tumsubirie. Kuna nasaha ambazo anahitaji kuja kutupatia dawa ambazo zitakazoweza kutufaa katika maisha yetu ya baadaye. Na kweli ninashukuru alikuja hatimaye na kuanza kutupatia dawa. Akamwambia Bi Farha, ulikuwa ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupatia mwanaume aliye sahihi.
Sasa nimeagizwa na Allah niweze kukuleta kwa huyu, na yeye alikuwa kiomba vile vile aweze kumpatia mwanamke sahihi, na mwanamke sahihi ambaye aliyechaguliwa ni wewe hapo Bi Farha, ndio utakayeweza kuishi na Juma. Hakikisha usije ukamwacha Juma. Endapo utamwacha Juma, kwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesema ukimwacha Juma hatimaye ukaondoka, hautokuja tena kuolewa sehemu nyingine, utakuwa ni wa kuchezewa tu, na utachezewa vibaya mno, kwa sababu wanaume utakaojaribu kwenda kwao watakuwa sio sahihi. Hao watakuwa sio waume zako. Mume wako sahihi ambaye Allah amekupangia ni huyu. Hakikisha usitoke karibu yake. Nadhani umenielewa. Farha akasema amemuelewa. Na hatimaye nikaanza kuambiwa mimi, Juma Muhammad bin Salim, wewe ulikuwa ukimuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya dua mbalimbali, ukiswali na ukitoa sadaka kwa ajili ya kuweza kupata mwanamke. Hatimaye umempata Ustadhati Farha. Kwa hiyo hakikisha usimwache. Utakapomwacha katika maisha yako hautaweza kuoa mwanamke mwingine eti aje akae atulie hata siku moja. Utakuwa unaoa wanawake wanakuja, lakini mwisho wa siku wanakukimbia kwa sababu hao wanawake sio sahihi kwako. Mwanamke sahihi ni huyu. Sasa utakapomwacha na kwenda kwa hao wanawake wengine, watakuwa sio wa kwako, wamepangiwa wengine. Nadhani wote mmenielewa. Na hatimaye kati yenu atakayemwacha mwenzake hamna kitu ambacho kitakachoenda juu yake, yaani hamna kitu atakachokifanya kifanikiwe. Kama endapo wewe Juma utasema mimi Farha sikuhitaji katika maisha yangu, naomba uondoke, basi laana zitakukamata kwa sababu ulimuomba Allah na hatimaye amekupatia mwanamke wa saizi yako, umeamua kumwacha. Vivyo hivyo hata wewe Ukti Farha, ukifanya chochote kile, mimi nakuacha we mwanaume, endelea kukaa peke yako, mimi ni mzuri bwana, nitapata wengine. Hakuna kitu ambacho utakachokifanya kikaenda mbele, mambo yatakuwa yanakataa. Kwa hiyo kuweni makini na hatimaye endeleeni kuishi vizuri, na nimewafungisha ndoa hii, na hatimaye inatakiwa mwende mkapate watoto, mwendelee kuishi pamoja. Baada ya kuiota hiyo ndoto, baada ya kukatika moja kwa moja, rafiki yangu alikuwa akiwasiliana na binti mmoja ambaye anaitwa Farha, na kwa vile alikuwa akiwasiliana na huyo binti, na huyo binti ambaye na huyo binti aliyokuwa akiwasiliana naye, na yeye ni low vision kama ilivyo kawaida, maanake ana uoni hafifu. Lakini yule binti ambaye nimeletewa nikaota kwamba nimeenda kuhiji nikamkuta kule, ndiyo huyo huyo amekuwa akiwasiliana naye Bwana Lucas, na mimi nikiwa kabisa namsikia. Kwa hiyo sauti ni hiyo hiyo iliyokuja, na hatimaye ikabidi nimwambie Lucas, bwana, mimi kiukweli nimeota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufungisha ndoa mimi pamoja na Farha huyo huyo ambaye wewe unawasiliana naye. Moja kwa moja Lucas akasema, ninyi kwa vile ni dini moja, basi mimi tu nilikuwa nawasiliana naye kwa sababu alikuwa ni schoolmate wangu ambaye tayari nimesoma naye. Kwa O, kama ndivyo basi sawa. Nikamwambia aweze kumwambia, na hatimaye alifikisha kweli ujumbe, lakini nikajaribu kumwambia amekwambiaje? Akasema mimi hajaniambia chochote. Hatimaye moja kwa moja nilivyozidi kumsumbua ili aweze kuniambia, hatimaye ndio akaniambia, unajua nini Juma, sikiliza, chukua namba yake hii hapa, utaendelea kuwasiliana naye wewe mwenyewe kokote kule ambapo mtakutana, basi utaendelea kumuelezea zaidi. Na hatimaye akanipatia kweli namba hizo, nikaendelea kuwasiliana na Farha. Baada ya kuendelea kuwasiliana na Farha, hatimaye kweli nilivyokuwa nikimuelezea kwamba imekuwa hivi, nilikuota ikiwa hivi na hivi na hivi, nikaota kwamba tumeenda kuhiji, tuko Maka na tumekutana na Mtume Muhammad. Moja kwa moja alilichukulia uzito, akaona inawezekana kweli katika hali kama hii, yawezekana tayari hapa nimepata mume. Na hatimaye moja kwa moja ndipo ambapo tulipoanza kupanga mikakati ya kuweza kukutana. Hatimaye mimi nikiwa nimetulia, sijui hili wala lile, ndo aliendelea kuwa ananipigia simu hapa na pale. Kwa vile nilikuwa nikifanya kazi za kuuza miziki kwenye kompyuta, moja kwa moja nikawa nimepata safari ya kwenda kununua hard disk nyingine nije kuweka kwenye kompyuta, kwa sababu nilikuwa nikitumia external disk ambayo ilikuwa na miziki mbalimbali na filamu mbalimbali, lakini mle ndani kabisa kama internal storage ambapo wanaweka hard disk, manake nilikuwa sina. Sasa nikawa nimeipata hiyo pesa ya kuweza kwenda kununua, ikabidi nianze kufuatilia kule mjini, na nikaambiwa kwamba yupo ambaye anayeweza kuuza hivyo vifaa, na hatimaye ndipo nilipotoka hapo moja kwa moja nikaelekea mjini. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya kwanza ya Wanawake wa Sasa Ndivyo Walivyo imeishia hapa. Tumemwona Juma akiwa anatusimulia kwamba mwisho wa siku ilifikia kipindi ambacho wazazi wake wakawa hawana kabisa ushirikiano, ikabidi aanze yeye mwenyewe kujitegemea, na hatimaye tumeona akiwa anaendelea kumwomba Mungu ampatie mwanamke mzuri ambaye atakayeweza kuishi naye na madhaifu yake hivyo hivyo aweze kumvumilia kama endapo atakuwa na madhaifu ya kibinadamu, aweze kumpata mtoto, aweze kumpata mwanamke, sorry. Na hatimaye kweli ametoa swadaka na hatimaye akafanya dua na hatimaye akapata kweli ndoto ambayo ilikuja kumuonyesha kwamba yuko Maka ameenda kuhiji, na aliyemlipia hizo fedha kwa ajili ya kwenda huko kuhiji Maka hakujulikana, ila tu akakuta yupo na Mtume Muhammad, maanake wako pamoja kule. Hatimaye ndo akampata binti wa kuitwa Farha Isa bin Salim. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi sehemu ya pili ya simulizi hii, Wanawake wa Sasa Ndivyo Walivyo. Ninakuaga kwa sasa nikisema kwa heri ya kuonana.
Baba Sam the King.
Baba Sam the King.